Ambia mimi twende guest, unaona sasa shoga yangu kanitumia message hapo, mume wangu anakuja, tunafanyaje sasa ndugu yangu? Ah.
Yaani nimechanganyikiwa. Huku sijui zinatosha, sijui zitoshi. Da! Mume wako fundi si mume wako mtu wa Tanga yule jamani.
Ndiyo mtu wa Tanga yule.
Da, na mbamba huyu jamani mimi. Watu wa Tanga hapo karibu na Mombasa na mambo ya kuna nini na nini wale. Nifanyeje mimi? Nisaidie basi. Kwani msitoshi humu? Eh? Mbona upo kimya eh?
Wewe unaona hapo tatosha.
Mimi mwenyewe nijichukulia mdogo mdogo labda nitaingia hata kwenye kidumu nifungie. Lakini
Sasa unalia nini? Sasa unalia nini sasa?
mimi lazima nilie, mimi mwanaume lazima nilie. Wewe mwanamke mwenzangu umezoea. Mimi mambo haya nimezoea wapi mimi eh?
Bado ukaa hapa tujue nini cha kufanya, unalialia.
Kuna kalika hapo, kuna kalika. Hiyo kitu chenyewe nakiona cha moto. Yaani sielewi kitu chochote mimi nitafanya nini? Mimi nitafanyaje jamani mimi leo? Angalia umemponza mwenzio, umemponza mwenzio. Haya sasa wewe la upati mwenzako anapata kalako. Tabu tu. Nitafanyaje mimi? Nipe basi hata ushauri.
Shauri.
Tufanyeje? Nyumba yenye dari haina. Bora hata ningekuwa panya. Kidogo ningeingia chini ya uvungu kwenye kwapa msitosho. Nyanyua mguu kidogo. Hapo hapo.
Pima vizuri ili mume wangu nikivaa nguo ajue imetoka Ulaya.
Saba.
Shit. No, Jesus. Yaani kwa macho yangu la kipele mwanangu kunifanya mimi hivyo wewe. Huyo akanifanya amna nini?
Hamna blaza. Kisu iko, kisu iko.
Mume wangu wewe fundi.
Tulia hivyo hivyo, tulia hivyo hivyo.
Mimi fundi nguo blaza, nakuja kuchukua vipimo.
Wewe fundi nguo. Poa, naomba hiyo tepu. Mbili. Tulia, tulia hivyo hivyo.
Blaza vipi blaza, mbona sielewi, tuheshimiane bwana.
Tulia. Wewe si fundi nguo. Tulia hivyo hivyo. Mimi fundi majeneza nachukua vipimo.
Shingidi nakufa.